Ladies and gentlemen, wanangu Bongo 24, shout out to you ambaye unasema the house of all exclusive stories, una subscribe na like na comments. Mkuja kupiga story tarehe 12 ambayo Marioo Totobadi mama tukutanishe katika zile ngoma nne ambazo anazijumlisha katika ile album yake ya The Kid You Know. Niko na DJJOOZEY, inakuwaje my G?
Kama kaa mzuka.
Safi unyama.
Yeah, unyama kabisa kama unavyoniona, yeah, niko hapa so yeah.
Leo umekula simple fulani alafu unyama.
Yeah, najua napenda kuvaa kawaida lakini na make sure kila kitu kipo perfect, yeah. Yeah, man.
Hivi bado unamficha?
Na mficha ya mficha inazidi kuendelea, iko on trend right now since day one imetoka audio imekuwa kwenye trend, nimeachia video imekuwa kwenye trend, so everything na I feel like a so blessing. Unajua kutoka kuwa DJ na kurelease mziki na mziki kufanya poa, so ni kitu kingine kikubwa sana katika maisha yangu, na siku expect kuwa itakuwa hivyo, kwa sababu unajua kufanya ngoma na msanii mkubwa sio lazima, inaweza isifanye pia poa vizuri, so mapokezi ni makubwa na ngoma imefanya poa sana. Even me inanisukuma kwenda kuwa, imenibadilisha kuwa mtu mwingine, so watu wategemee hits nyingi zinakuja. Even me na Marioo tuna kazi kubwa sana, yeah.
Sawa sawa.
So very soon tunaachia vitu vingi sana, yeah.
Imekuwa ni kipindi ambacho Harmonize ametoka kuachia ngoma ya Msingo ambayo inafanya vizuri na mpaka sasa hivi bado imefanya vizuri, alafu katikati nayo limetoka ile goma lenu mzangu. Wakati inatoka kuna watu wanasema ah, mbona kama goma la Jose litakuwa liende kwa sababu Harmonize yuko busy sana kusupport ngoma yake kuliko hili jambo. Wewe mzangu ulikuwa na confidence gani akisema acha liondoke humu katika upepo wa Msingo?
Yeah, because like it's my song, so Harmonize yeye ameshafanya part yake studio kuimba whatever, unajua like promotion and everything inakuwa ni kazi yangu mimi. Even hata singe post, for me I don't care because ameshani support mpaka hapo alipofika. So for me if kama nina nyimbo na amesharuhusu itoke na the song is nice, so I know for me ilikuwa ni kazi yangu kuweza kuipush na kuweza kuifanya ifike pale inapotakiwa. So big shout to Harmonize. I love you so much, my bro. So you know Harmonize is a humble guy like Marioo, ana discipline kwa watu wake wa karibu and anapenda kusupport talents za vijana wengine pia ambao tunatamani kufika sehemu fulani ambao yeye yuko. So for me I feel like a so blessing and I love so much Marioo, Harmonize, they are good people. So for me like yeah.
Na haikuwa ngumu kwa sababu wakati ule ilikuwa ni kipindi ambacho ameelezea ngoma ambayo yupo katika hali ya mahusiano ambayo hayupo kwenye mahusiano, au sio?
Yeah.
Alafu namficha ni ngoma ambayo yupo kwenye mahusiano alafu amemficha. Umeona? Kwa hiyo haikuwa ngumu katika kipindi kile kufanya ile kazi.
Ah, hamna, haikuwa ngumu like I have na confidence pia and I know Harmonize kwa muda mrefu before hata tujafanya kazi. Tushafanya kazi nyingi nje ya mziki lakini tushakuwa karibu, tusha hang out pamoja. So for me kuingia naye studio na kurekodi nyimbo ilikuwa simple tu like it's like Harmonize is like my brother and tunaongea vitu vingi ukiachana na mziki pia, yeah.
Mlima Kilimanjaro kuna nembo yako kule.
Yeah, man.
Kivutio cha utalii Tanzania.
Yeah.
Katupigia goma letu la taifa.
Yeah,
Serikali ishe kutafuta jambo hapo.
No, sihitaji serikali kutafuta jambo. I just wanna do my things. I just wanna, I mean, shida yangu ni kurepresent Tanzania worldwide. So I don't need my government kwanza, sijui no exposure whatever. I don't need that. It's not my things. My things ni kuweza kupeperusha bendera and to go somewhere like a government wanafanya vitu vingi vikubwa kuweza kuiwakilisha Tanzania. So even us tunatakiwa kuwa support pia. So for me I did my part, yeah, to represent my country worldwide and to show them we have a Singeli, we have a Bongo Flava, we have Mount Kilimanjaro and everything, yeah. So that was my job though.
Big shout out to my G.
Cheers, my guy.
Kila la heri mzee wangu. Bwana Bongo 24 Break to Mame ndo hivyo ambapo nimalizana kupiga story na DJJOOZEY. As you can see here, unywele fulani hivi, undevu fulani hivi, anaitwa Cambiaso. Akipita kule mjini Instagram unaandika Cambiaso_barbershop_Tabata. Mjini Tabata ukifika watengenezwa nywele design fulani ambayo unaitaka wewe, ukitaka mawave, ukitaka ma scrub, ukitaka masijui ma bleach madudu gani. Oa, mimi hapa ni simple tu mzee wangu. Tutasomana kupitia Bongo 24. Oa, tunaondoka.